Wako mahali hapa wameingia sasa. Naomba tusogee ndugu zangu, tayari kwa kuwasikiliza viongozi wetu. Mambo si hayo Ileje. Naona mangoma wako hapa, mambo ni moto.
Ndugu zangu wana Chitete na ndugu zangu wana Ileje, imani nilionayo hapa ni kwamba tumekusanyika kama wana Ileje wote, maana kama kata zinakuwa zaidi ya moja, ina maana Ileje tuko hapa. Ndugu zangu, uchaguzi uliopita wa mwaka 2020 tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi, lakini kilichotokea tulifanyiwa mbaya. Miongoni mwa watu waliopata madhira ya uchaguzi ule ni pamoja na mimi. Mimi kama kiongozi wa chama wa wilaya nilipigiwa simu kwamba kata ya Chitete kuna mama amepewa karatasi za kupigia kura, imeshatiwa tiki, karatasi ya kura ya wizi. Nikampigia msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ileje, akasema acha kupokea maneno ya kinafiki. Haukupita muda nikapigiwa simu na mgombea wa kata ya Ndola, akaniambia kwamba katibu, huku tumemkamata mwizi wa kura, ana kura zilizotiwa tiki. Nilikwenda kule nikiwa nimeongozana na mwenyekiti wa baraza la vijana, mwenyekiti njoo hapa. Tulikwenda kule tukamkuta mgombea wetu wa udiwani wa kata ile yuko pale, naomba uje kata ya Ndola. Tumefika pale tukakuta jeshi la polisi. Jeshi la polisi wako pale wanaangalia uchaguzi unavyokwenda, na wenyewe wameambiwa kwamba walichokuwa wameambiwa wamedanganywa, waliambiwa kwamba wakala wa Chadema ameiba kura. Kwa hiyo gari ilitembea, ilikuwa inaruka, ilikwenda haraka sana. Tumefika pale nikamchukua mgombea wangu wa udiwani kata ile, nikiwa na huyu kijana wa Bavicha. Msimamizi wa uchaguzi akatukuta pale, akatuambia twendeni mle ndani. Wananchi wale wa kata ya Ndola ni jasiri sana. Tumefika pale tukakuta yule msimamizi wa uchaguzi amefungwa kamba na makaratasi yake ya kura za wizi. Kura hizo iba zilikuwa kura 10, kura 5 za mgombea udiwani, kura 5 zilikuwa za Magufuli mwenda zake. Wanasema nifanye haraka. Sasa ilivyotokea, nataka kuambia kwa sababu hili jambo linaweza likajitokeza. Kilichotokea pale, baada ya kumkuta yule aliyeiba kura, msimamizi wa uchaguzi akamuuliza eti umeiba kura? Akasema sijaiba kura. Akasema mfungueni kamba, hajaiba kura. Walichokifanya walinyang'anya simu yangu mimi, wakanyang'anya simu ya mgombea. Ile simu yake alikuwa amenukuru matokeo yote ya uchaguzi, matukio yote, wakanyang'anya zile simu. Kwa hiyo nataka kuambia wanakata ya Chitete au wanaileje mliopo kupitia ujumbe huu, naomba tutakapofika kwenye uchaguzi huu tuwe makini, tuwe waangalifu, kwa sababu watu wana zoezi la kutuibia. Kibaya zaidi, hata jeshi la polisi lilishiriki, kwa sababu hawakusema lolote juu ya yule mtuhumiwa. Kwa hiyo tuwe makini, tujilinde sana kwenye uchaguzi, tusije tukapoteza kura yetu. Baada ya kusema hayo, na imani kwamba huu ujumbe umeshafika. Sasa nitamuinua kiongozi wa mkoa, katibu wa mkoa, nikuinue Mama Chirumo. Okay, simama kwanza. Wakati anakuja kiongozi, jamani, naomba tuchukue tahadhari. Yaani wizi upo, na yule msimamizi alikuwa ni mwalimu aliyeiba kura, alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo walimu na
Katibu mstaafu wa kanda ya Nyasa, nimechukua nafasi hii kukushukuru kwa namna ya vile ulivyotupika vijana wako mpaka tumefika leo hii na kwa namna tunavyoonekana kwa watu. Lakini jambo la mwisho zaidi niseme yale mambo kadhaa uliyowahi kunielekeza niliyatekeleza, kwa maana ya kwamba kwenye kitongoji changu mimi ni mwenyekiti wa chama, ni tayari niisha muandaa mgombea ambaye ni ndugu yangu Elisadi Simkwembe atagombea uwenyekiti katika eneo lile. Nashukuru jambo hilo nishalitimiza kutoka kwako. Mungu akubariki sana. Asante.
Asante sana Baraka. Naomba sasa niweze kutoa tangazo maalum kabisa. Meza yetu imesheheni wazungumzaji wa kutosha ambao wana madini wanataka kuyamwaga siku ya leo hapa Chitete.
Niombe nikitaja kama ni nusu dakika basi twende hivyo. Hebu tunyanyue mkono namna hiyo, twende hapo, twende hapo. Nikisema Chitete imechachama unasema cha, hapo twende. Chitete imechachama, Ileje imechachama. Naomba sasa nimlete kwenu mzaa chema, mzee wangu Mbugi, uje hapo uweze kuwasalimia wana Chitete, mzee ambaye umezaa chema ambacho kimesababisha siku ya leo tuweze kufika hapa Chitete. Mzee Mbugi, na kuomba popote ulipo, walau salamu uje uweze kutoa hapa. Karibu sana mzee wangu.
People! People! Mimi nimeshabariki toka nyumbani, sina lingine la kuzungumza.
Makofi mengi na vigelegele kwake mzee Mbugi. Haraka haraka, bandika bandua, mwenyekiti wa VWAWA Mr. Harmony, karibu sana uweze kuunguruma katika viwanja hivi vya Chitete. Naona uwanja umetapika kama ambavyo unaona, karibu uweze kushusha madini yako. Makofi na vigelegele kwake.
Ndugu zangu, naitwa Mchungaji Amoni Mwashitete, natoka jimbo la Vwawa. Wakati tunaendelea na mikutano hii ya hadhara, nimeona baadhi ya barua za jeshi la polisi zikisema tusikiseme chama chochote cha siasa. Naomba jeshi la polisi mjue kwamba vyama vya upinzani visipokisema Chama cha Mapinduzi ni sawa na warokole kuto kumsema shetani. Kwa hiyo ni lazima tuelewe hilo. Kwa hiyo naomba msiingilie masuala ya kisiasa. Chama tawala lazima tukichape viboko ili kiweze kuwasaidia hata nyinyi jeshi la polisi. Ninyi wenyewe mna maisha magumu, wananchi wana maisha magumu, Watanzania wanateseka, hata nyinyi bado kidogo mtaanza kutekwa nyinyi wenyewe jeshi la polisi. Kwa hiyo naomba haya tuwe tunayaelewa. Ndugu zangu, mimi najua sio msemaji wa mkutano huu, lakini naomba niseme Chama cha Mapinduzi ni sawa na shetani. Watanzania wote tugeuke kukikemea chama hiki ili kisinyanyase Watanzania. Naomba ndugu zangu, geukeni, badilikeni. Nitamuomba Gwamaka mwaka kesho nitakuja kuzunguka naye kwenye jimbo hili ili aende bungeni, maana nina hamu na nyie watu wa Ileje. Lakini mwisho kabisa, Ileje mimi ni nyumbani. Kama mnavyojua, hata asubuhi nilipofika, nimefika saa 3 asubuhi, nimewahi kwa chifu kule nyumbani kumpa taarifa kwamba baba yangu na mimi kama chifu mtarajiwa niko hapa, endelea kunilinda. Na bahati mbaya yuko kule Tanga msibani ambako mama yetu amefariki. Baada ya kusema maneno haya, Mungu awabariki sana, asante sana.
Nikushukuru sana mchungaji kwa kutumia muda ipasavyo, na sasa nikukaribishe dada Joyce mtunza hazina uweze kusalimia na kusema kidogo. Baada ya hapo utajiandaa kiongozi mkubwa kabisa ambaye utatiririka na itifaki. Makofi na vigelegele kwake anayekuja tafadhali.
Asante sana viongozi, kwa ujumla wenu itifaki imezingatiwa. Hii Itete people, people, wanawake, wanawake tena, wapi polisi?
Ingia. Asante sana. Kwa majina anaitwa Joyce Mwalalika, nimetokea jiji la Mbeya. Nimekuja hapa sio kwa bahati mbaya, nimekuja hapa kwa lengo mahususi. Najua akina mama, akina baba, akina kaka, tunaelekea kwenye serikali za mtaa. Nimekuja hapa kuwaombeni kwa heshima na taadhima, muweze kujitokeza kwa wingi. Muda huu akina mama sio wa kupiga umbea, muda huu akina mama ni kushikamana kwa pamoja. Pale tunapokaa kuongea, tuzungumzie masuala yanayohusu maisha yetu na maisha ya Watanzania wote. Ndugu zangu akina mama, muda huu ni muda wa kuomboleza na kupiga kelele ili sauti zetu zipate kufika kwa Rais Samia Suluhu. Sisi ndio akina mama tunabeba mimba miezi 9, tunazaa kwa shida na gharama ziko nyingi hospitalini, lakini tunasomesha kwa shida. Watoto wetu wanamaliza shule, leo hii wanapopigania haki zao wanatokewa kutekwa na kuuliwa. Wakina mama tunabaki na yatima. Tunaomba kina mama, sauti hii Samia popote ulipo. Wakina mama tunaomboleza, tunaomba watoto wetu mliowashika wako kizuizini na kuweka kizuizini, kwa sauti hii ya unyenyekevu na yenye uchungu kama mwanamke, naomba muachie. Nawapenda sana, karibuni Mbeya.
Asante sana Dajoisi, nishukuru sana. Sasa nimlete kwenu mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Songwe, mama yangu Chilulumo Agnesi, karibu sana uweze kuzungumza, lakini pia kuna wale ambao wako nyuma yako utaweza kuwakaribisha walau waweze kusema na hadhara hii ya hapa Chitete. Karibu sana.
Asante. Makamanda Peoples, Chadema, wanawake. Asante Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa Frank Mwese Mwakajoka na viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ninawapenda sana watu wa jimbo hili la Ileje, na kabla sijaendelea na mambo yote, napenda nitambue uwepo wa viongozi wa BAWACHA kutoka jimbo la Tunduma. Naomba msimame pale mlipo ili muweze kuwapungia watu mikono. Asante. Napenda nitambue uwepo wa viongozi wa BAWACHA jimbo la Mbozi, lakini jimbo la Vwawa, katibu wangu wa wilaya ya Mbozi BAWACHA na mwenyekiti wa jimbo la Vwawa. Mungu awabariki sana. Ninayo furaha kubwa kuwepo katika viwanja hivi tena vya Ileje. Kwanza kabisa niwashukuru sana wananchi wa Ileje, hasa mzee wetu baba yetu mzee Mbugi pamoja na wananchi wa Ileje kwa kutuzalia kijana ambaye amelitumikia taifa na anaendelea kutumika kwa uaminifu na kwa ujasiri na kwa uadilifu. Niwapongeze sana watu wa Ileje, nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye taifa hili. Nina jambo moja tu ambalo ni kubwa na niweze kulizungumza kwa uchache. Wengi wamegusia kuzungumza, lakini hatuwezi tukachoka kuzungumzia. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambao ni mwaka wa kuchagua viongozi ambao ni viongozi wa muhimu kwetu, na ndani ya serikali yetu hii ni muhimu sana tuwe na wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, lakini na wajumbe wake na kamati zao zote. Na kwa kuwa ni mwaka muhimu sana, ninawaombeni wananchi wa Ileje tuweze kusimama kwa ujasiri mkubwa, kuweza kupigana na kupambana, kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuandikisha kwenye daftari la wakazi, lakini pia kuweza kugombea nafasi mbalimbali kwenye maeneo yetu. Tumepitiwa na changamoto mbalimbali mwaka 2019, 2020 kwa sababu tuliweza kupata wahuni ambao waliweza kupita bila kupingwa. Na katika serikali hii tuliweza kuwa na Viongozi wa taifa hili wana laana kubwa kwa kuweza kutuletea viongozi ambao waliweza kupita bila kupingwa na hatimaye muda wao umeisha, na mpaka sasa eti wanajiita ni viongozi na wanaendelea kunyanyasa wananchi. Ndugu zangu Wanaileje, ninawaombeni niwasihi, mwaka huu hatutakubaliana na hiyo hali ya hawa watu ambao waliweza kuokotwa vilabuni wakasema ndio wanaojua kuandika na kusoma, wakawapitisha bila kupingwa, na matokeo yake hakuna chochote kilichoweza kufanyika kwenye taifa hili. Sasa kwa dharau hiyo, mwaka huu hatuwezi tukakubaliana. Na waombeni wananchi wa jimbo hili la Ileje, jifungeni mkanda, iwe mvua iwe jua, vyovyote vile itakavyokuwa, na waombeni vaeni mkanda wa ujasiri, na hasa kupambana na watendaji ambao wanaweza kutumika na serikali ya Chama cha Mapinduzi kusaidia watu wa kuwapitisha watu bila kupingwa. Na waombeni tupambane nao mwaka huu, tusikubali. Lakini pia jeshi la polisi ninawaomba, niwasihi na kuwaonya kwa onyo kubwa. Wananchi wameteseka vya kutosha miaka 5 iliyopita kwa sababu yenu kuwasaidia CCM wakawapitisha watu wa bila kupingwa. Leo hii wanawake wananyanyasika wanapokuwa kwenye huduma za afya. Leo hii watoto wetu wanapokuwa mashuleni wananyanyasika. Leo hii watoto wetu tumesomesha, watoto wetu hawana ajira. Matokeo yake kinachotokea, ajira wanapeana wao kwa wao. Sasa polisi ni waonye wananchi, wanalia machozi makubwa, na machozi ya mwenye haki hayataweza kuwaacha salama kama mtatenda hayo mlioyatenda 2019 na 2020. Leo hii wakina mama tuna uchungu mkubwa kwenye taifa hili. Vijana wetu wanaposimama kutetea haki na kupigania haki wanatekwa na watu wasiojulikana na wakiongozwa na jeshi la polisi. Polisi sisi ni wamama zenu tuliowazaa, na hawa watoto waliotekwa ni wanawake, ni watoto wa wanawake wenzetu. Kama mimi mwanamke ninavyoweza nikabeba mimba miezi 9, ndivyo mama wa yule mtoto aliyetekwa naye alibeba miezi 9 na akazaa kwa uchungu. Lazima hili tulipigie makelele. Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke kama mimi, na anapata uchungu kama mimi, na anabeba mimba miezi 9 kama mimi. Hii hali hatutakubaliana. Mungu akiamua kama alivyoamua kipindi cha Magufuli, hata uwe na majeshi milioni 100 hayataona cha kuona. Kwa hiyo niseme kama mama, nina uchungu mkubwa sana kwenye taifa hili juu ya mambo yanayoendelea. Nakemea vikali vitendo vya utekaji. Nakemea kama mwanamke, hii biashara hatuhitaji tena, kwa sababu kila mwanamke anapozaa mtoto anategemea huyo mtoto aweze kumsaidia baadaye. Polisi kuweni makini, polisi kuweni makini. Kwenye viwanja hivi nilishawahi sema, kipindi mnakamata watu na kuwaweka gerezani, watu waliweza kulia machozi, na kwa kuwa Mungu anasikia machozi ya mwenye haki, ndio maana yule Farao aliyekuwa na watuma hayupo mpaka leo. Na kama hilo jambo mnaona ni mzaha, subirieni 2024 mwaka huu muwapitishe watu wa bila kupingwa, na 2025 muendelee kuwanyanyasa wananchi wa taifa hili. Hakika Mungu hatanyamaza. Mungu awabariki sana. Muda sio rafiki, naomba tuagane makamanda. Makamanda people! Chadema! Wanawake, naombeni muweze mkagombea nafasi mbalimbali, kwa sababu wanawake tunaotokana na Chadema tunaweza kuwa viongozi wakubwa na tukatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Asante sana. Jembe sio jembe, sijasikia sauti. Jembe sio jembe. Kabla sijalileta jembe jingine, mwenyekiti wa chama Mbeya Vijijini, dada yangu Jetruda Lengesela, naomba Simkwembe uje upunge tu mkono ili tukimbizane na muda. Huyu ni mdau kutoka Mbeya Vijijini, upunge tu mkono, alafu baadaye Jetruda Lengesela ujiandae walau kwa nusu dakika ili tuje tufanye mambo hapa. Ukitajwa jina basi kwa haraka haraka, kwa sababu Tunakutambua ni muhimu sana na una mchango mkubwa sana kwenye chama. Huyu ni mdau wetu kutoka Mbeya vijijini. Sauti yako tu ya salamu tafadhali, sauti yako tu.
Asante sana. Makamanda P4. Asante sana kwa majina, naitwa Elisadi Edward Simkwembe na nimetangaza kabisa nia kugombea wenyekiti kitongoji cha Mapinduzi Mbeya vijijini. Karibuni sana Mbalizi makamanda. Asante.
Asante sana. Mmeona matumizi ya muda hayo? Haya, anakuja Jetruda sasa na simsikii, ila mkiona nimepanda tu naachia mic. People.
Chadema, Chadema, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti wa Kanda na Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa huu wa Songwe, itifaki imezingatiwa. Kwa majina ninaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbeya Vijijini. Wanawake mupo? Kama mupo piga vigelegele basi. Tumekuja hapa sio kwa bahati mbaya, tumekuja kwa makusudi na mpango wa Mungu. Niwaambieni kitu, Chama cha Mapinduzi mambo wanayofanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa hivi tunashindwa hata kutembea mchana, tunashindwa kutembea asubuhi kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Niseme tu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, nafahamu sauti hii unaisikia wewe, ni mwanamke mwenzetu. Tumeanza kutembea kwenye taifa hili tukiwa na wasiwasi mkubwa. Wanawake tunatekwa, watoto wetu wanatekwa, vijana wetu wanatekwa, tumekuwa kama watumwa kwenye nchi yetu wenyewe. Jeshi la polisi, simameni imara kulitetea taifa lenu, msisimame imara kumtetea mtu. Hawa ni Watanzania na wamezaliwa Tanzania, hawana nchi ya kwenda. Niwaambieni ndugu zangu, sasa hivi sio muda wa kuchezea TikTok na Instagram kukagua nywele na mavazi ya kuvaa. Ni muda sasa hivi wa kuingia TikTok kwenda kuhamasisha wanawake kwenda kujiandikisha kupiga kura na kusimama na kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Tusipoiondoa CCM madarakani, tutaendelea kukaa ndani, hatutaendelea kufanya kazi yoyote, tutaendelea kujificha kwenye nchi yetu wenyewe. Jeshi la polisi, huu mchezo tuachieni Chadema na CCM, muone tunapokiporomosha Chama cha Mapinduzi, mutakisikia redioni. Asanteni, Mungu awabariki sana, nashukuru sana.
Asante kwa matumizi mazuri ya muda ili tukiporomoshe Chama cha Mapinduzi madarakani. Tunaanzia kwenye vitongoji mpaka juu. Nyanyua mkono juu namna hii. Nikisema jambo unasema chapa mboko, nikisema chapa mboko, wewe neno lako ni chapa mboko. Twende hapo, nyanyua juu, nyanyua juu kabla sijawaleta wengine, nyanyua juu. Kwenye uchaguzi huu, kwenye upande wa vitongoji CCM tunafanyaje? Kwenye vijiji tunafanyaje? Kwenye udiwani tunafanyaje? Kwenye ubunge tunafanyaje? Kwenye urais tunafanyaje? Haya, kajua ndo haka, tusipouanika mapema tutautwanga mbichi. Mkatibu wa BAWACHA kanda ya Nyasa, dada yangu Mlekwa, karibu warau kwa dakika moja, baadaye utamkaribisha mwenyekiti wa BAWACHA kanda ya Nyasa kwa haraka haraka ili majembe wengine waendelee. Karibu sana dadangu, uko vizuri kutumia muda na kufahamu.
Bwana nipiga mkwala. Vipo Chadema. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, itifaki imezingatiwa. Kwa majina anaitwa Margaret William Mlekwa, mimi ndiye katibu wa Baraza la Wanawake kanda hii ya Nyasa. Wanawake, nikisema wanawake mnasema chimbuko la maendeleo. Wanawake, kama kweli wanawake chimbuko la maendeleo, nataka nikawaone serikali za mitaa. Tunashinda vitongoji, vijiji na asante sana.
Usiogope ukasema mimi ni mwanamke siwezi kugombea kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, hivyo unajidanganya, si ndio mwanamke mwenzangu? Mimi ndio katibu wa baraza la wanawake mikoa mitano. Mimi ni mwanaume? Kwa hiyo tunaweza, tusijishushe. Ombi langu, naomba tuhamasishe wanawake wenzetu, baba zetu, waume zetu, watoto wetu kwenda kujiandikisha tarehe itakapotangazwa. Sasa kina mama, vijana, sema nguvu ya mabadiliko. Vijana, vijana ndiyo nguvu ya mabadiliko. Serikali za mitaa, tunataka kuwaona vijana mko mbele kama tai, msirudi nyuma. Serikali ya CCM inatutambua, inatujua, ndiyo maana inatuteka, ndiyo maana inatupiga mabomu. Kama sisi sio waoga kwetu, kama sisi hawatuogopi, wangetuacha tukafanya siasa za uhuru na haki. Sasa hivi kila unapokaa unaona polisi wametuzunguka. Hao polisi msio na wasiwasi nao, wanatulinda. People! People! Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu wa BAWACHA kanda ya Nyasa, mama yangu Mwakikuti, karibu sana. Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo amependeza na kombati.
Asante sana. Makamanda Peoples, wanawake. Makamanda, nimefurahishwa sana kuona wanawake wamekuwa wengi. Mungu awabariki sana wanawake. Kura ya mwanamke haibadiliki. GWAMAKA, hongera sana kuwa na kina mama wengi sana. Mungu akubariki sana. Lakini napenda niwape pongezi watu wa jimbo la Ileje. Ileje mna bahati sana. Waziri wa fedha alitoka Ileje, si ndivyo? Leo mpeni Mbugi awe mbunge wenu. Haiwezekani serikali za mitaa za kwao, balozi wa kwao, mwenyekiti wa kwao, diwani wa kwao, mbunge wa kwao, rais wa kwao, lakini bado wananchi wanalalamika. Kwa nini? Tubadilike, tubadilike. Serikali za mitaa zinakuja, lakini nataka niseme hivi, serikali yetu ina uwezo mkubwa sana wa kuwapa wazee wetu bima ya afya. Wazee wametumikia nchi hii kwa uaminifu sana. Wazee wanateseka kwenye matibabu. Kama wewe huna mzee anayeteseka kwa ajili ya kutibiwa, basi nikupe hongera. Lakini niseme tena, serikali ina uwezo wa kumtunza mama mjamzito toka mwezi wa kwanza mpaka miezi 9 ikimhudumia kwa afya, ili mama awe na afya njema. Ina uwezo hiyo, lakini kwa sababu ya ufisadi haiwezi. Wakina mama wanateseka. Watoto wadogo wana uwezo kuwatibia kwa bima ya afya toka siku ya kwanza amezaliwa mpaka miaka 5. Ina uwezo hivyo, lakini kwa sababu ya ufisadi haiwezi kuwapa bima ya afya watoto. Hilo ni taifa? Hilo ni taifa? Jeshi la polisi, ninawaombeni sana, nyinyi ni watoto wetu, tumewazaa miezi 9. Hebu acheni Watanzania wafanye maamuzi yao. Acheni watu wafanye maamuzi yao. Leo unafanya kazi, umempa bima afya mama yako, umempa bima afya baba yako, lakini hawa ambao hawana, je, inakuweje? Na wewe unakwenda kustaafu, ukistaafu tayari wanakunyang'anya hiyo bima ya afya, unabaki wewe na mke wako tu, baba anaondoka, mama anaondoka. Unaona ni vizuri hivyo? Hizi dhambi tutakwenda kusema nini mbele za Mwenyezi Mungu? Naomba tupiganie wakina mama, wananchi wote na vijana. Vijana ndio wakombozi wa nchi hii, sawa sawa. Naomba sasa hivi msio legelege, yaani msio legelege kabisa. Hawa watu ni wepesi kama karatasi. Ndio maana sasa hivi wameanza kuongea, wanasema tuliiba, tulienda msituni. Jeshi la polisi, mnaona hicho kitu kiko sawa sawa? Ni aibu katika nchi ambayo inataka maendeleo katika nchi wananchi wao. Asante kwa kunisikiliza, waongeaji ni wengi sana. Asante.
Peoples.
Saadati Daudi Sam almaarufu Koboko. Sasa kwa kuwa ni Koboko, sote hapa ni makoboko, tuweke sumu. Anayekasirika mwanaye kukalia matofali darasani, weka sumu. Anayekasirika mke wake kujifungulia sakafuni hospitali, weka sumu. Anayekasirika kutekwatekwa na mapolisi alafu anakataa hawajatuteka, weka sumu. Kitikio chako cha unapelekwa na kasirika kikweli, si ndio? Chadema chachama. Mbona vipi tunaogopa? Tupeleke kishindo. Chadema chachama. Sote tuweke hivi. Asiyeweka ndo wale wanaomba chumvi CCM. Chadema chama. Chadema chama. Ileje chama. GWAMAKA chama. Viongozi wamechama. Akina mama chama. Wazee wamechama. Vijana wamechama. Imeenda hiyo. Ndugu zangu, mimi nimesema naitwa Koboko, na Koboko siku zote ana sumu, si ndio? Ukikutana naye huwa halembi. Sasa leo mimi nataka nizungumze na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya utaratibu na chama chake kwenda kufundisha vijana na kuweka kambi wa Chama cha Mapinduzi katika kila jimbo, kila wilaya waliweka kambi, na hizo kambi polisi wanazifahamu. Ingekuwa ni Chadema amefanya hivyo, na imani sasa hivi magereza na vituo vya polisi vingeshajaa, lakini kwa kuwa amefanya mabwana zao CCM, hakuna hata mmoja aliyekwenda kwenye zile kambi. Sasa madhara yake, ninyi polisi, washa simu zenu. Madhara yatakayokuja, kama polisi hujawahi kuwa na mtoto, utashindwa kupata mtoto milele. Kwa nini polisi utashindwa kupata mtoto? Kwa kuwa polisi mnakwenda kulea na mmewaacha CCM wakiunda magenge ya kigaidi. Hao vijana wanaokwenda kuwafundisha ndio hao watakaogeuka kuwa wahalifu mitaani. Sidhani kama polisi mtakuwa na muda wa kupumzika. Polisi mtabaki mnakimbia kimbia kwa ajili ya kutuliza ghasia mitaani, kwa sababu hao vijana mmeenda kuwafundisha baadhi, lakini hamwezi kuwapa ajira. Mwisho wa siku mmewafundisha kupambana, kuua, kupiga, wataanza kukaba, kunyang'anya simu za watu, kuiba redio za watu, kuiba nguo za watu, kuvunja maduka ya watu. Kila wakati polisi mtapokea simu za uhalifu mitaani. Sidhani kama utapata mtoto. Samia Suluhu Hassan, wewe ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Tunasema alislamu akhulislamu ikhwa, Muislamu na Muislamu ni ndugu. Leo nakukumbusha, na tumeambiwa tukatazane mabaya na tukumbushane mema. Samia Suluhu Hassan, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unachokwenda kukijibu mbele ya Mwenyezi Mungu na kijua wewe. Haya unayolea ya wasiojulikana, wanakamatwa watu, wanatekwa watu, wanateswa, wananyanyaswa kwa ajili ya madaraka ya duniani, lakini haya leo unajiandaa cha kujibu. Una uwezo wa kuyakemea na kuyapinga, lakini Chadema kama mmepanga kwamba tuwe na hofu, hatutokuwa na hofu hata kidogo. Kila nafsi itaonja umauti. Nilipozaliwa ilitolewa hukumu Sadati afe, lakini ikaahirishwa kwa mantikio, muda ukifa mimi nitakufa. Kwa hiyo sote kwa pamoja tujipange, tusiogope vitisho. Wanaogopa uchaguzi tunakwenda kuufanya hawana uwezo wa kushinda CCM. Kwa kuwa hawana uwezo wa kushinda, wanafanya vitisho, lakini kuna maneno yanasema hivi, wale wanaochinja, uchinje kuku, uchinje farasi, uchinje mbuzi, lazima uwe na tahadhari. Unapochinja mnyama Ukishindwa kumdhibiti, anapokwenda kukata roho, usipojiangalia unaweza ukaondoka naye, kwa sababu anajipiga piga sana, na ndivyo walivyo CCM, wanakwenda kukata roho, wanajipiga piga. Sasa kama wewe umelemaa, umewatolea macho ovyo, wataondoka na wewe kwa kuwa hujajidhabiti. Tukae imara, tupambane na CCM, twende tukaitoe madarakani. Mimi ni katibu baraza la wazee kanda ya Nyasa. Wazee wenzangu, tuwatie moyo vijana, tuwahamasishe vijana, lakini pia na sisi kama unajiona na uwezo, twende tukagombee nafasi za uchaguzi unaokuja, tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la makazi, lakini daftari la kudumu la kupiga kura kwenye BVR. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tupeleke sumu tena. Tutaendelea kuja, tutaendelea kuleta sumu. Leo tuko wengi kwa sababu ya mapenzi ya mtoto wetu, mdogo wetu Gwamaka Mbugi. Kipindi cha uchaguzi wa ndani ukifika, msimsahau Gwamaka, mpeni ubunge wale. Aya, weka sumu, weka sumu. Wanaojitegemea kifikra, weka sumu. Wasiomba chumvi CCM, weka sumu. Wasioweka sumu ni wale wanaokwenda kuomba kanga na matisheti ya kuja kuweka. Haya, Chadema chama, Chadema chama, Chadema chama, Songwe chama, Ileje chama, viongozi chama, wazee chama, vijana chama, BAWACHA chama, viongozi chama, mkoa wa Songwe kacha chama, mwenyekiti kacha chama, Mbugi kacha chama, Koboko kacha chama.
People! Sasa mlioko mbali na mnaosikia sauti hii mbali, kwa sababu mambo yananoga, tuweze kusogea. Naomba nimlete kwenu sumu ya Nyigu, anang'ata hata ukipuliza papowi. Hebu aje walau kwa dakika 5, anaweza kaongea mpaka kesho, lakini kwa sababu ya muda kuna dakika 5 tu. Sumu ya Nyigu, karibu sana Mdude Nyagali.
Mwabona mwalamsha mulika kafu mwaliaki msunga niseke. Haya, mimi nataka niwape salamu kwa Kindali. Ile People's Power ya Kiingereza nataka tuisalimie kwa Kindali. Kwa hiyo mimi nikisema amaka, nyie mnaitikia bali na bandu, alafu nikisema abandu mnasema bali na maka. Tumeelewana? Amaka, abandu, amaka, abandu. Hiyo ndo falsafa ya Chadema. Sisi tunaamini nguvu ipo kwa wananchi, nguvu haipo kwa diwani, mbunge, wala rais, wala polisi. Nyie ndio mabosi mnaolipa kodi. Kwa majina ninaitwa Mdude Nyagali, 7 mara 70 sumu ya Nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Ne mwana wa Ndope, ne mwisukuru wa Kubali, ne mwisukuru wa Warusako. Kwa hiyo nikiwa hapa nazungumza na ndugu zangu wa Ileje, wandali wenzangu, ijapo mimi sio mtu wa Ileje. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa nitakuwa na mambo machache kwa sababu ya muda na wazungumzaji wako wengi. Tazungumza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza nitazungumza kuhusu bei ya mahindi. Maana sisi watu wa Ileje na mkoa wa Songwe ni wakulima na kilimo chetu kikuu ni mahindi, ambacho ndo tunategemea tule, ndo tunategemea tusomeshe watoto, ndo tunategemea tuuze tununue sabuni. Lakini nitazungumza swala lingine la mfumuko wa bei, na swala la tatu na la mwisho nitazungumza haya mambo ya uchaguzi, ni namna gani tunaweza kufanya kuelekea katika uchaguzi. Ndugu zangu watu wa Ileje, umaskini tulionao ni wa kutengenezwa. Hii sio kazi ya Mungu. Huu umaskini umetengenezwa na watawala, majitu ambayo yameviba matumbo, hayawajali wananchi, yanakula bila kunawa, Yanaitwa ma CCM, yamekaa huko juu, ndio yametuletea umaskini wa hali ya juu. Wakati wa Mzee Mwinyi, sisi wakulima wa mahindi wa Ileje tuliuza debe 3 na moja wa dafu. Ni uongo? Leo hii unauza gunia 2 mpaka 3 ununue mfuko wa dafu kwa sababu ya kodi kubwa iliyoweka na serikali hii, serikali iliyojaa machizi yanavimbisha tumbo, ndio ametufanya kuwa maskini. Ndio hivyo wanasemaga na maneno makali, wanasema na maneno makali. Siwezi kuwa na maneno laini kwa watu ambao wamefanya tuwe maskini, kwa watu ambao wanafanya tule mlo mmoja kwa siku, wakati tulikuwa tuna uwezo wa kula hata milo mitatu. Ndugu zangu, leo hii serikali ya madalali, serikali ya machizi yanayojali matumbo yao, yanayokula bila kunawa, haya wamefunga mipaka, wamefunga mipaka. Zamani wakati wa Mwinyi na wakati wa Mkapa, Wakongo walivuka mipaka, Wazambia walivuka mipaka kuja kununua mahindi hapa. Ni kweli sio kweli? Haya majizi ambayo hayatuletei mbolea, mbolea tunatafuta wenyewe, shamba tunatafuta wenyewe, kuvuna tunavuna wenyewe, tukitaka kuuza anatupangia, anafunga mipaka. Pumbavu. Halafu angalia walichokifanya, wamefunga mipaka, wamefunga mipaka, halafu wao wanakuja kununua mahindi kwenu kupitia shirika la lile la serikali inaitwa yenye Kwala, si mnalijua? Wananunua bei ya kinyonyaji, wananunua bei ya kinyonyaji, wananunua kilo 500, 600, 700, alafu wanaenda kuuza Zambia kilo moja shilingi 1500. Majizo makubwa nyie. Alafu anakuja mtu hapa, yaani serikali imekaa imejaa madalali, serikali inakuja kuwadalalia wakulima hawa, inanunua kilo moja 700, inaenda kuuza Zambia yenyewe kwa 1500. Alafu kinatokea mtu hapa anasema kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu cha Lazima tuambizane ukweli. Jambo la pili, kumekuwa na mfumuko mkubwa wa bei. Ndugu zangu watu wa Ileje, leo hii ukinunua lita moja ya petroli, nyie bodaboda, bodaboda nyosheni mikono, bodaboda, lita moja ya petroli inauzwa shilingi ngapi? 3,000 mia ngapi? Kwenye soko la dunia, kwenye soko la dunia leo hii, nyie wenye simu kubwa Google muangalie mafuta yanauzwa shilingi ngapi huko duniani. Lita moja ni shilingi 1230. Kuyasafirisha mpaka bandarini hapo Dar es Salaam yanafika kwa shilingi 1330. Serikali ya CCM inaweka kodi 2000 kwenye kila lita ya mafuta, nyie mnanunua 3000, alafu hizo hela yanaishia kuiba na kujinunulia magari. Hizi makubwa hizi pesa za kodi ndio zilizopaswa kuwaletea nyie maendeleo. Tulipaswa kuwa hospitalini kuwa na dawa. Leo mkienda hospitali mnaambiwa kanunue dawa pharmacy. Kodi mnazolipa zinafanya kazi gani? Zinamlisha Samia na mtoto wake anaitwa Abduli na machizi mengine katika serikali yetu. Sasa sikilizeni ndugu zangu, unajua ukitaka kumuondoa kichaa unaanza kutoa makopo yake kwanza, tunaelewana? Makopo ya hao wajinga ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Alafu wewe polisi unaongea na simu, sogea unisikilize bwana. Nyie ndio mnaosaidia hao watu bwana. Nyie ndio mnaosaidiaga hao watu bwana. Nawaonya safari hii kaeni mbali. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi amirisha kufa, tunapambana na wale polisi wale ndio wanaotuletea jamu wale. Ila safari hii mtaacha mafuti, hatutakubali ujinga huo. Tunaelewana? Uchaguzi wa serikali za mitaa, nataka niwaambie, uchaguzi ndio maisha yetu, siasa ndio maisha yetu. Ukisusa kwamba huwezi kupiga kura, maana yake umesusa maisha yako.
Unaua watoto wako. Tunaelewana? Uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, wekeni wagombea wa Chadema, wekeni wagombea vyeo vyote, alafu nendeni mkawapigie kura, mjiandikishe. Alafu mtendaji, wewe mtendaji, kama unaupenda ugali, narudia tena, mtendaji, kama unaupenda ugali, usije ukathubutu kumkata mgombea yoyote wa Chadema, nawe tutakukata. Ukimwangua mgombea wa Chadema na wewe unaenguliwa kwa shetani na shetani. Pumbavu kabisa. Ndugu zangu, niwaambie, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuchagua mabunge, uchaguzi wa kuchagua madiwani, uchaguzi wa kumchagua rais. Ndugu zangu, naomba mkajitokeze mjiandikishe kwa ajili ya uchaguzi wa daftari likija, na mkapige kura na mzilinde. Safari hii tumesema lazima tuwabadilishe hawa watu kuanzia kwenye mitaa mpaka urais. Msisuse mkisema hili swala linahusu Chadema, haya maisha yanampiga kila mtu. Leo hii wanaopandisha kodi ni wabunge, wako pale bungeni. Kazi ya bunge sio kuitetea serikali, kazi ya bunge ni kuwatetea nyewe wananchi. Leo hii mbolea zinapanda bei, mahindi bei ndogo, mabunge yako pale bungeni yanajamba tu, hayana kazi yoyote. Kazi yao ni kupiga tu meza. Safari hii tupeleke wabunge wanaojiweza, wabunge wanaoweza kujenga hoja. Tunataka wabunge ambao akimwambia waziri nataka Ileje maji yatoke, yatoke kweli. Sio bunge kazi yake ni kulala na kujamba pale bungeni. Pumbavu. Haya, weka hapa tuagane. Weka hapa tuagane. Weka hapa tuagane. Muangalie aliye karibu naye. Muulize ulikunywa chai leo asubuhi? Kuta mtu ameweka hapo. Kama mwenyewe ameweka. Muulize jirani hapo. Mimi nikisema Aruta mnaitikia continue, sawa? Aruta! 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 Mtaka mtaka. Mtaka mtaka. Mtaka mtaka. Ali Selema. Mtaka mtaka. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Chitete people, hiyo dozi, hiyo dozi, hiyo dozi, hiyo dozi. Sasa hiyo dozi walau kwa sababu ni kali mno, tushushie na maji. Kwa hiyo naomba wote tutaimba kwa pamoja, tunapiga makofi namna hii. Tuanze. Ninayemleta kwenu anatakiwa apigiwe haya makofi. Ninayemleta kwenu, pigeni makofi tafadhali. Kwa hiyo hayo makofi, endeleeni, endeleeni. Nitaimbisha wimbo ndo atakuwa anakuja huyo ambaye anatakiwa aje kwa hayo makofi. Bado makofi hajasikika vizuri. Mimi nitaimbisha hapo sasa. GWAMAKA, GWAMAKA, GWAMAKA ni yeye. Ehe, hapo hapo sasa. Haya makofi hayo hayo. GWAMAKA, GWAMAKA, GWAMAKA ni yeye. GWAMAKA, GWAMAKA, GWAMAKA ni yeye. GWAMAKA ni yeye. GWAMAKA ni yeye. Oh, GWAMAKA ni yeye. Oh, GWAMAKA ni yeye. Oh, GWAMAKA, GWAMAKA, GWAMAKA ni yeye. GWAMAKA, GWAMAKA, GWAMAKA ni yeye. GWAMAKA ni yeye.
Chadema waka! Chadema kwala! Ndugu zangu wanakata Chitete, nimeona nizungumze kwanza kabla huyu kijana hajazungumza kwa viongozi wangu. Ndugu zangu viongozi wangu mlioko mbele yenu, huyu kijana nataka niseme yale aliyoyafanya kata ya Chitete mpaka leo hii tuko hapa. Huyu kijana ndiye aliyeifanya kata ya Chitete Chadema idumu mpaka sasa. Moja, uchaguzi uliopita 2000 na ngapi? Njoo Ephraim, njoo. Tunatafuta hili, njoo mara moja sekunde, kama popote ulipo, njoo kijana wangu. Njoo Ephraim, njoo David Jisunga, njoo David. Njoo Ephraim.
Gwamaka alichukua kesi yake hadi Itumba, alishinda hiyo kesi GWAMAKA. Kijana akarudishiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Magereza alishinda bila sababu ya huyu kijana. Kijana huyu Joseph Kayuni, uchaguzi wa 2020 alianguliwa jina lake kuwa mgombea udiwani wa kata Chitete. Kijana huyu GWAMAKA alipambana kule Dodoma, jina la Joseph Kayuni wilaya nzima kwa upande wa udiwani wa Chadema ndiye aliyerudishiwa kupitia nguvu ya GWAMAKA. Kijana huyu David Chisunga akiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Latilolo amepata ghasia nyingi sana kupitia kutangaza tu rambirambi za msibani. Kijana huyu alipelekwa Itumba, aliyepiga kelele akachiliwa huru ni GWAMAKA Mbugi, hakuna mwingine. Ndugu zangu, shukeni. Ndugu zangu viongozi, kama kata ya Chitete tunawathibitia viongozi wa mikoa na kanda, hatuna wasiwasi na kijana huyu, ni jembe wa mkoa. Tuna haki kama viongozi kuwapokea viongozi wowote wanaotia nia, lakini leo hii walizungumze anayoyafanya, lazima ni haki yake, kama ni fadhila yake ataipata hata mbele za Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kwa kuzungumza, nikuachie kazi hii.
Asante Chitete people. Bwana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda kakangu Frank Mwakajoka, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa Sakwisa Lupembe, Mwenyekiti katibu wa wazee kanda, mwenyekiti wa BAWACHA kanda, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Songwe, katibu wa BAWACHA kanda, kakaangu Mdude nashukuru sana kwa kufika. Dadangu Joyce Mwalalika nashukuru, katibu wangu wa wilaya Mlaga nashukuru pia kwa kufika, kakaangu Mwashitete, dadangu Getuda Lengesela, Mzee Mbugi nashukuru sana kwa kufika. Katibu wa BAZECHA wilaya nashukuru sana kwa kufika na kutulea, pamoja na mwenyekiti wa wilaya mamangu Mwanginde, mwenyekiti wa BAWACHA pamoja na wenzangu nashukuru sana kwa kufika, na wale ambao sijawatambua itifaki imezingatiwa. Lakini jambo la pili ni washukuru sana viongozi wa kata ya Malangali kwa kufika wakiongozwa na kakaangu Kamwiba, na kushukuru sana. Na washukuru ndugu zangu wa Mlale pia mmefika. Niliwaalika angalau muweze kushuhudia kwamba mageuzi katika wilaya hii yalianzia hapa na yatasambaa jimbo lote la Ileje. Lakini nawashukuru ndugu zangu wa Ndola pia ambao mmefika, nawashukuru ndugu zangu wa Itumba, ndugu zangu wa kata ya Isongole, ndugu zangu wa Mbebe. Kwa ujumla kata 9 ziko hapa kwa uwakilishi tofauti tofauti. Ndugu zangu, mkutano wa leo ni wa kipekee na kwa hivyo una itifaki ya kipekee. Ninayezungumza mnanifahamu, ni mtoto wenu, ni kijana wenu. Hapa kuna shangazi zangu, kuna niliosoma nao na kadhalika. Nimewaalika ndugu zangu tofauti tofauti wafike nyumbani ili angalau niwe na neno la kusema mbele yao, lakini pia niombe baraka kutoka kwenu. Siku chache zilizopita nilikuwa na kikao na wazee wangu wa hapa, kikao cha ndani, pamoja na viongozi wa kata wa hapa. Tulikuwa na mazungumzo juu ya hatima ya kisiasa ya jimbo letu na kata yetu ya Chitete. Tukakubaliana pamoja na mambo mengine, lazima tuende kwa umma kuzungumza na umma juu ya yale ambayo tumezungumza kwenye kikao cha ndani. Ndugu zangu watu wa kata ya Chitete, kama ambavyo amesema mwenyekiti wa kata, mimi kijana wenu GWAMAKA Mbugi nimekuja leo katika mkutano huu kuwatangazia kwamba nimetia nia rasmi ya kugombea ubunge wa jimbo la Ileje kwa mwaka 2025. Ninafahamu nilifanya hivyo mwaka 2015, lakini sikuwa mgombea kupitia chama changu, lakini nimeamua tena kwa mara nyingine kwamba mwaka 2025 napaswa kushindana na Chama cha Mapinduzi na kufifisha utawala wake wa miaka yote tangu kuangisha kwa wilaya yetu ya Ileje. Kwa nikaona ni bora, pamoja na mambo mengine, ni bora baraka hizi na zoezi hili la kupambana na Chama cha Mapinduzi, mchaka mchaka huu wa kupambana na Chama cha Mapinduzi, zoezi hili nikalianzia nyumbani
Nilipozaliwa, nilipokulia, walipo wazazi wangu. Kwa nimekuja kuomba baraka kwenu. Leo sitazungumza juu ya habari ya uchumi wa Ileje, sitazungumza juu ya habari ya kamata kamata ya polisi na mambo mengine. Nimekuja kwa jambo moja la kuomba baraka ya safari ambayo nimeamua kuichagua. Ni safari ngumu. Kupambana na Chama cha Mapinduzi ni safari ngumu. Amezungumza Mdude, mnahitaji mbunge ambaye ana uwezo wa kuikemea serikali. Mnahitaji mbunge ambaye ana uwezo wa kumsema Samia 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 hadharani. Mnahitaji mbunge ambaye ana uwezo wa kumkemea mkurugenzi. Mnahitaji mbunge ambaye ana uwezo wa kumwambia OCD achia watu wangu waliokamatwa kwa sababu hawana makosa. Nimejipima, nimeona kwamba nina uwezo wa kufanya kazi hii kwa mwaka 2025. Hilo ndio jambo pekee lililonileta eneo hili, kwamba kijana wenu nimekuja kuomba baraka kwenu. Wangapi wananipatia baraka? Naomba wapunge mikono. Waandishi wa habari, mnaona wangapi wananipatia baraka? Wangapi wanasema nigombee 2025? Asanteni sana DJ, naomba upige ule wimbo wangu unaohamasisha watu wakajiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tucheze pamoja kabla mzungumzaji mwingine hajatoa
Gwili jitasa kwa manyi na ngwine samba yatake. Nasibu Selemani kutoka Ndaga kata Ndato wilaya ya Lufu. Gwamaka amesema, Gwamaka amesema, Gwamaka amesema, Gwamaka amesema, Gwamaka ametuambia, Gwamaka Mbugi, Gwamaka Mbugi, Kang'ombe, yani Kang'ombe kadogo. Tujiandikishe kule kwenye daftari lile la wapiga kura, kawe wapiga kura ili tukachague viongozi tunaotaka, zile serikali zetu, zile za mitaa yetu, ili tukachague viongozi tunaotaka, wale wa mitaa yetu, ili upige kura lazima ujiandikishe kule kwenye daftari lile la wapiga kura, wale wa kudumu lazima ujiandikishe ili ukachague viongozi unaotaka, twende ujiandikishe. Serikali Nasibu Selemani Mwanjalila kutoka Ndaga kata Ndato kula waya hiyo wana wa Ileje kamata chuma hiyo hapo.
Asante. Asante DJ, asante, asante Ikumbilo people. Ikumbilo wela wela. Mimi nimeamua kutangulia mbele ili tuweze kuifanya kazi hii, tukajiandikishe kwenye daftari la wakazi na daftari la kudumu la wapiga kura ili kuweza kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Sasa kama ambavyo nimesema, sijaja kwa ajili ya hotuba nyingine yoyote zaidi ya kuomba baraka kwenu. Sasa DJ na mwendesha itifaki, naomba nikuingilie kidogo. Naomba moja kwa moja nimuite mzee wangu Mwambigija ili aweze kuzungumza na nyinyi. DJ, naomba umlete. Baada ya hapo, mkubwa, utaendelea na itifaki yako. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
Gwili jitasa kwa manyi na ngwine samba yatake. Nasibu Selemani kutoka Ndaga kata Ndato wilaya ya Lufu. Gwamaka amesema,
Haya, kamatia, kwa sababu nimeona kuna misukule fulani nilivyokuwa napita huku, niongeze dozi kidogo, niongeze siringi kidogo, ili at least ipone, niibatize kwa maji ya moto. Sawa sawa. Mimi naitwa John David Mwambigija, mzee wa upako, ukipenda niite waziri mkuu wa Mbeya. Mimi ndiye mwenyekiti pekee, na naomba viongozi mtunze rekodi Nyanda za Juu Kusini, ambaye amekuwa kiongozi amepitisha mbunge kwa miaka 10 wa upinzani.
Na ndiye mwenyekiti pekee niliyepitisha madiwani 36 nikaunda halmashauri Mbeya mjini. Na ndiye niliyegombea ubunge Rungwe, nikamkamata yule tajiri Sauri, nikampeleka mputa mputa, nikampelekea fire au moto. Aliungulia, akaomba po. Mimi ni jirani yenu kwa kata zile ambazo ziko Ruswiswi na maeneo mengine. Kwa hiyo nyoka atakayeingia Ileje ni lazima nishiriki kumtoa, awe koboko awe simba maruana, lazima tumtoe safari na 25 ili mpande thamani, ili wawashangae mijini. Unapokwenda Mbeya, Dar es Salaam, ukisema natoka Ileje, wahisi ni kizazi cha enzi za Kibona mwenye akili, waziri wa fedha wa zamani. Safari hii msikosee, Mungu ana makusudi na ninyi ndugu zangu, na ili thamani ipande ni lazima uchague mbunge, uchague madiwani, ndipo tutakapowathamini mnapokuja Mwanjelwa kuchagua vikali pale Sido. Ukisema natoka Chitete tukuthamini kwamba akili ipo. Ukienda Tunduma kufanya biashara ukisema natoka Ileje, watu wakubali, wakuthamini kwa sababu wewe una akili nyingi, umetizama kwamba safari hii tunakwenda na upinzani. Haleluya. Mimi nazungumza kama Yohana Mbatizaji. Nilikuja hapa mwaka fulani nikafanya mkutano kwa mara kwanza Chitete, nikaondoka. Sasa nimerudi nikiwa mzee, wakati ule nilikuwa kijana. Nimekuja leo kwa mapenzi ya Mungu. Nimekuja leo na message kwenu kwamba mimi sina shughuli ndogo. Alichonibariki Mungu ni pale ninapotoa mkono wangu nikamwekea mwenzangu. Safari nimeleta, nimekuja kushirikiana nanyi wakati mnatoa baraka kwa kijana huyu, kijana ambaye kanda nzima ya Nyasa mikoa mitano ilimwamini kuwa katibu, tena katibu bora, si madamu katibu tu. Kijana ukimtizama kweli ni mfupi, pengine mwembamba, lakini ni nyama ndogo, mchuzi mzito. Ni ninyi mliyemzaa, akaona kitu cha kwanza aanzie nyumbani. Siku zimesogea kuelekea uchaguzi, tutakuwa bize sana katika kupambania vijiji, maeneo tunayotoka, lakini kabla hajaanza chaguzi tuje nanyi kushirikiana. Mimi kazi yangu nitamshika mkono, na nikimshika mkono nyumbani, utakayemnyima kura, uwe CCM huna chama, uwe nesi, uwe mwalimu, uwe mtendaji, ukabarikie wewe na kizazi chako. Lazima tuseme na Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, Yakobo, huyu ndo mtoto wenu ambaye anataka kugombea ubunge mwakani. Na niwaambie viongozi wangu wa Chadema wa kata, maana kipindi cha kuchagua kura za ndani ndio kipindi cha rushwa, ndio kipindi mnachosema msimu wa maembe hakuna nyani anayekonda. Mnakura rushwa, mnachagua wabunge waliokushibisha wewe, huangalii mahitaji ya wananchi. Pelekeni kijana ambaye anaenda bungeni kujenga hoja kwa ajili ya faida ya kizazi hiki. Pelekeni kijana ambaye Afrika inamtambua. Kuna siku nampigia simu anasema niko Accra Ghana. Anazunguka mataifa mengi ya Afrika huyu GWAMAKA Mbugi, lakini ametokea Chitete. Wachaga wa haya makabila mbalimbali huko wamekosa fursa kwa umri wa kijana wa Gwamaka kupewa nafasi kuiwakilisha Chadema mataifa ya nje. Ni Gwamaka anaitoka. Halafu wanakuja watu hapa kwenye kura za maoni mwakani mnaanza kumkabakaba roba. Nyie toeni baraka hapa. Kazi yetu sisi twende tukasababishe noma Itumba kwako katibu, ambako wakati ule nimekamata maskari wanazuia gari langu navusha pale kutoka Marawi, ulinisaidia sana bro. Yaani hili siwezi kusahau. Nikakupigia simu ukaleta ushawishi wakaniachia. Mimi ni mfanya biashara bwana, sio mbelie mbelie. Nilivusha gari la maana sana, najua hilo. Nimetoka nalo Black Tie. Ninaomba sana viongozi. Mimi wakati 2010 alikuwepo mzee mmoja anaitwa Mponzi. Alikuwa na ushawishi na amejenga kila kata kuijengea Chadema na anatoa rushwa sana kwa wanachama. Lakini mimi kama mwenyekiti nikasema tupeleke biashara ya kuku sokoni, tupeleke mtu ambaye atachagulika na watu, tusiangalie matumbo yetu sisi. Twende na Sugu mwanamuziki ili Mbeya tukiwa na ziki atuimbie, watu watanielewa.
Sasa leo mnakuja na kijana huyu ambaye anaaminika na chama taifa, anatuongoza wazee wazima kwa miaka kadhaa. Leo amesema ngoja nilitumikie jimbo langu, nisimame ukatibu wa kanda, nisihangaike sana, kwa sababu mwakani nina malengo, nipate muda na fursa nyingi ya kukutana na watu door to door, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa uvungu, ili watu wanielewe, kazi ya mwakani ikawe nyepesi. Kwangu mimi nimemuunga mkono kwa sababu na mimi nimepakana na ninyi upande wa Rungwe kule chini, na hili jimbo ni refu sana, huku limekuja kupambana na Mbozi na Vwawa na Tunduma vile vile. Kwa ni jimbo kubwa limeenda kugusa na mimi kwangu kule, kwa hiyo ni jirani yetu. Tunaye Ruwasia mbunge wa Tunduma naye atakuja kuzungumza, makamu mwenyekiti wa kanda. Lakini mimi kazi yangu moja tu, mzao upako, waziri mkuu wa Mbeya, Waziri Shavu Dodo mwenye mvuto kumzidi Mizengo Kaanza Pita Pinda wa zamani wa CCM, sio? Kwa hiyo mimi nitamleta hapa nimpe baraka yangu na nimwahidi kwamba zile kata za Ruswiswi kule pembeni na Itumba kwa kamanda katibu, mimi napafinga Itumba ili tupatoe misukule vizuri ya Chama cha Mapinduzi siyojielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla sijamuita Sewajaweka kidogo baraka, ngoja nimjibu Amos Makalla kidogo, kwa sababu juzi alikuwa anazungumza habari ya kumkashifu yule alikuwa mkuu wa wilaya wa Longido aliyezungumza mazambi akiwaeleza madiwani kwamba nyie madiwani wa CCM na wenye viti, kama tungeingia katika uchaguzi wa kweli na huru na haki, msingekuwa madiwani. Rais Samia, ukasikiliza klipu ya rais wa Longido, I mean mwenyekiti wa mkuu wa wilaya ya Longido ambao ulimteua mwenyewe. Ile klipu imetoka kwa dakika 30, dakika 40 unamtoa nafasi. Tunapiga kelele kwamba Sativa na wenzake wametekwa, wamekaa kimya, hakuna sauti ulioitoa kwa jeshi la polisi ambalo linahusika na utekaji. Ila yule wa Longido mkuu wa wilaya alipozungumza kwamba tunaiba kura sisi CCM, unamtoa. Sasa nikwambie Makalla na uwakala wako wa kishetani, yule mtu aliyezungumza hajazungumza kwa bahati mbaya, ameleta message kutoka kwa Mungu. Na ndio maana waandishi wa habari mliponiuliza siku 4 kabla, nikasema ngoja nilale kwanza nijue alizungumza kwa sababu ipi. Sijazungumza haraka na waandishi wa habari nikifahamu kwamba nataka nisikie sauti ya Yehova kwanza, anasema nini? Kwa nini yule bwana amesema mtu wa kwao? Mungu ameleta message kwa watu wake wenyewe. Samia, sikiliza, amekuletea message kwamba mwaka unaokuja na huu uwe huru na haki, msiibe kama mlivyofanya 2020. Nape Nnauye sio fara wala sio mjinga, hajawahi kuokota makopo kwa historia yake. Nape Nnauye amezungumza yale si kwa sababu karopoka. Usikimbilie kumtoa yule, ni Mungu amepitisha message kwa watu wako mwenyewe, wakuletee kwamba tengeneza taifa, usiende kuiba uchaguzi, kuwapitisha watu bila kupingwa kwenye taifa hili. Ndio maana amekuletea watu wako wakwambie, usiseme Amos Makalla yule aliishiwa hoja au sentensi za kusema. Hapana, yule kaletwa na Mungu, isipokuwa wewe ni mshereheshaji wa shetani, ni wakala wa shetani, ndio maana unaitwa Makalla. Kwa yule bwana ni mpango wa Mungu. Samia, sikiliza sauti, usiwe na mhemuko, usiwasikilize washauri wako akina Mwigulu, wanakupotosha. Ndio maana Mwigulu amekaa sana kuwa waziri wa fedha, amepiga dolari nyingi, amenunua mabasi zaidi ya 300 yameandikwa Esther Mayutong, yanatoka yamesambaa kaskazini kote, yanapiga ruti za Dar es Salaam, Shinyanga, Mwanza, wapi. Umekaa tu unaona ni sawa, kwa sababu ni mlalamishi akiwa kwenye baraza la mawaziri. Kwa ndugu zangu, ninyi hapa ujanja, onjeni raha ya kuwa na upinzani, onjeni tu, maanake wasiwadanganye wakafikiri huku ndio ninyi makastodian mnaotunza mapenzi na mahaba ya CCM. Wakiwaimbia nyimbo kidumu, unasema kweli kidumu gani? Wanasema tia kwa moyo mmoja. Mwanaume au baba, unapoona unatia huku kidumu cha lita 5 hakijai, jua chini kimetoboka. Wanawaeleza tieni kwa moyo mmoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kila siku kidumu.
Lakini unaona bado hamsikii. Kaka GWAMAKA njoo. Huyu ni kijana, si kijana wa mchezo. Yamkini nyinyi mmemzaa mnaona simple, lakini nimeona wanakuunga mkono. Hakuna binadamu niliyowaona wa nyumbani kwenye kata yako unaianza safari, unaianza lesi ya kukimbia, wanakukubali kama hapa Chitete. Na hii ndio message ya katibu wangu uone. Tuache siasa za ujanja ujanja, hazitupeleki popote. Mwenyekiti, ili uonekane thamani, hata ukienda Baraza Kuu Taifa, pitisha mbunge, hata unapopita unapita kwa madaha kwamba mimi ni kichwa. Pelekeni biashara ya kuku sokoni, ndio inaowabeba viongozi, sio mnaanza ujanja ujanja. Huyu kisha tumeshampima. Mwingine anayetaka kugombea wa Chadema, twende tukampime kwenye kata yake, tufanye comparison ili tumalize ubishi. Mtu nyota imeng'aa na bado ni kijana, atawatumikia kwa muda mrefu, ni bingwa hoja na anaongea, utafikia jazaliwa Ileje, hata unaposikiliza tongo yake. Sasa Mungu awape nini? Bro, unaenda kuwa mbunge, tukazane, sisi tutakusaidia kwa namna yoyote. Tutapiga miji mikubwa ile kama Isongole, tuite miji mikubwa ile, wale zile ndima situkupi sasa pukupuku, tukazitie chumvi zile za mawe, tuende tukaseme na watu ili wakuamini. Maadamu hawa wamekuamsha, uwe CCM, baki na CCM wako, lakini rohoni muunge mkono kijana, kwa sababu atafanya maendeleo kwa ajili ya Chadema, atafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi wote. Hiki ni kichwa, na ukishaenda hata mwezi wa 12 tuanze kufanya proposal kidogo, kabla hata hujaanza kugombea, taa zianze kumulika hapa za sola, zianzie pale mpaka pale, masera wawe naingiza vocha mpaka saa 8 usiku, labda ndio tuheshimiane. Mungu akubariki sana, hawezi kukuacha na kupita na kuwabariki wengine, nawe atakukumbuka, atakubariki kwa mama. Baba ameshakupa nguvu, ameshakuamsha, tumekuona, amekupa baraka na amekupa fimbo ya kutembea nayo pale ndani. Amekupa baraka, tumeiona ile baraka uliyopata kwa baba. Wanasema mheshimu baba na mama upate kuishi miaka mingi, na akikuamsha baba kama vile kwanza utaishi maisha marefu na viunzi vyote utaviruka. Mungu akubariki sana kijana. Sasa na mimi ni
Watu wa Chitete safi! Watu wa Chitete safi! Asante. Mimi naitwa Rose Mayemba, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe. Nimefurahi sana leo kuwepo katika viwanja hivi vya Ikumbilo, na nimefurahi zaidi kwa sababu nimeona mmejitokeza kwa wingi sana kuja kutusikiliza. Si kwa sababu hamna shughuli ya kufanya, lakini kwa sababu mnayo Tanzania ya kuijenga, ndio maana mmeona mje msikie Chadema wanasema nini. Makamu mwenyekiti wa kanda, karibu sana Chitete. Ninakukaribisha hata kama wewe huku ni kwenu, lakini sisi yeye ndo bosi wetu, pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Songwe. Tunashukuru sana kwa kufanya leo tuweze kufanya mkutano huu mahali hapa, lakini kipekee niweze kumshukuru GWAMAKA MBUGHI ambaye tumekuwa naye kwenye kanda yetu ya Nyasa kama katibu wa kanda kwa mfululizo wa miaka 3. Na ninasema kwamba kipekee ninafurahi kuwepo mahali hapa kwa sababu nilipopata taarifa kwamba ana mkutano mkubwa hapa katika kijiji cha Ikumbilo mahali alipozaliwa, niliona iko sababu ya kufika kwa sababu amefanya kazi kubwa sana katika kanda yetu ya Nyasa ambayo imeitambulisha kanda ya Nyasa kuwa ya kwanza katika kila tulichokuwa tukifanya katika ujenzi wa chama chetu. Chadema sisi tuna kanda 10, na katika kanda 10 kwenye shughuli za ujenzi wa chama kitakwimu, Nyasa imekuwa ikiongoza toka GWAMAKA amekuwa katibu wetu wa kanda. Katika kipindi ambacho amehudumu kama katibu wetu wa kanda, kanda yetu imekuwa ni kanda ya mfano Amekuwa akiangalia kwanza Nyasa wanafanya nini, lakini hiyo ni kwa sababu ya umahiri mkubwa aliyokuwa nao yeye Gwamaka Mbugi kama katibu wetu wa kanda, kama mtendaji mkuu wa kanda yetu yenye mikoa mitano: Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe pamoja na Rukwa. Kwa hiyo ninyi, wanasema Waswahili, nabii hakubaliki kwao. Kwa hiyo hata Yesu wakati anatembea katika mitaa aliyozaliwa, watu walikuwa wanasema tunamfahamu huyo, huyo ni mtoto wa Yusufu tu, huyo ni mtoto wa seremala tu. Kwa hiyo watu wengine walipokuwa wakitangaza kwamba huyu ni Yesu anayeponya, anayeokoa, anayebadili maisha ya watu, walikuwa wakishangaa kwa sababu walikuwa wanajua huyu ni mtoto wa Yusufu fundi seremala. Kwa hiyo tumekuja kwenu kwa sababu sisi si wa hapa, tuwaambie kwamba Gwamaka Mbugi amekuwa ni tunu kwenye chama chetu, amekuwa ni tunu kwenye kanda yetu ya Nyasa. Nilipaswa kuja na viongozi wenzangu kwenye mkoa wangu kwa sababu ambazo tumeshindwa kuzizuia. Wameniambia, mwenyekiti, tunaomba ukatuwakilisha Ileje, hata kama tumeshindwa kufika, wafikishie salamu watu wa Ileje kwamba Njombe sisi tunampenda Gwamaka jana, tunampenda leo, tutampenda kesho. Hatuna cha kumlipa kwa kazi aliyoifanya kwenye kanda yetu. Ameacha alama isiyofutika na hatuwezi kumlipa. Na kwa sababu hatuwezi kumlipa, hatuwezi kushindwa kuja mahali alipozaliwa kumwambia asante kwa kazi kubwa uliyoifanya. Hiyo hatuwezi kushindwa. Amekuja na ujumbe mkubwa kwenu. Kuna wimbo umepigwa hapo, tumeshangilia, tumecheka. Anasema twende tukajiandikishe. Ametangaza nia, chama kikimpa ridhaa aje awe mtumishi wa watu wa Ileje, lakini ndoto yake haiwezi kutimia kama watu wa Ileje hamtafanya maamuzi ya kwenda kujiandikisha kwanza kwenye daftari la mkazi ili mshiriki uchaguzi wa vitongoji, uchaguzi wa vijiji. Baadaye mtakuja kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili sasa tuje tumchague mbunge. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya watu wa Njombe, kama mna mapenzi na Gwamaka ambayo sisi watu wa Njombe tunayo, ni muhimu sasa mkachukua hatua ya kwenda kujiandikisha daftari la mkazi. Tarehe ya kuanza kujiandikisha ni tarehe 11 ya mwezi wa 10, na wametoa siku 7 za kujiandikisha. Zile siku tunaomba mzitumie vizuri, ili kila mwana Chitete, kila mwana Igumbilo ajisajili kwenye daftari la mkazi. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa muhimu kuliko uchaguzi wa mwakani. Ili tuweze kupata mbunge, lazima tutengeneze viongozi wengi kwenye serikali za vitongoji, kwenye serikali za vijiji, kisha watusaidie kutuvusha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Watendaji wanaowatumia viongozi wa vitongoji na viongozi wa vijiji kuiba kura kwenye maeneo yenu, kwenye vituo vya kupigia kura. Mikakati inaanza na Mikakati inaanza na viongozi wa vijiji. Kwa hiyo namna ya kushiriki uchaguzi mwakani nzuri, ili tupate kiongozi mzuri mbunge, lazima kwanza CCM tuwakabe kwenye uchaguzi wa vijiji, tuwakabe kwenye uchaguzi wa vitongoji. Na kuna watu wanadhani jambo hili ni suala la Chadema. Kuna watu wanadhani jambo hili ni suala la CCM. Mnajidanganya. Jambo hili ni la wewe mwana Ikumbilo, ni la wewe mwana Chitete na familia yako na watoto wako na vijukuu vyako na vitukuu vyako. Mnapolia maji unalia wewe mwana Chitete, sio mwana CCM, sio mwana Chadema, wote mnalia. Tunapozungumza elimu, wote mnalia hapa. Watoto wenu kwenye hizi shule zenu za kata hizi, kwani CCM hawapo? Kwani walimu wapo? Kwani madaftari, kwani vitabu vipo vya kutosha? Elimu inayotolewa inatosha? Ma CCM si yapo? Kwa hiyo kule kuna CCM, kuna Chadema, maskini kama sisi, wala sio swala lingine. Tunapozungumza dawa hospitali, wenzenu wanatoka wanaenda kutibiwa Ulaya. Wewe mwana CCM unayenisikiliza hapa na mwana Chadema, wote mnapeleka kwenye zahanati mkachukue Panadol na Amoxicillin, basi wote mko hapa. Kwa hiyo katikati yenu hakuna mwana CCM mjanja, hayupo. Hakuna mwana Chadema mjanja hapa, hayupo. Mnapotaka haki ya Chitete, mnapotaka haki ya Ikumbilo, ni lazima CCM na Chadema muungane, mpate kiongozi sahihi atakayesaidia kupeleka mawazo yenu ili maeneo yenu yapate mabadiliko. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki Chitete, Mungu awabariki Ileje, Mungu aibariki Chadema, kisha Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chitete Peoples, nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana kwa namna ambavyo mmejitokeza. Kabla sijamkaribisha bosi wetu, mwenyekiti wa mkoa wetu wa Songwe, aweze kuzungumza na kutukaribishia mgeni wetu wa siku ya leo, naomba mkumbuke wenyewe tangu tunaanza pale mwanzoni tulivyokuwa tunawakaribisha wazungumzaji, mmeona namna ya wazungumzaji wetu, hata muonekano wao, kama mnavyomuona mwenyekiti wetu amejaa, hana shida. Kwa hiyo mimi nikisema Isakwisa, nyinyi mnasema ye baba mkwidulumba. Nikisema Isakwisa mnasema ye baba. Twende hapo Isakwisa. Bado haijatosha, twende Isakwisa. Bado mara ya mwisho Isakwisa. Asante sana.
Makamanda people! Chadema! Asante, asante, nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda, karibu kwenye mkoa wa Songwe. Natambua uwepo wa viongozi wangu wa kanda, Mama Mwakikuti, mwenyekiti wa BAWACHA na katibu wako, Mheshimiwa Frank Mwesya, makamu mwenyekiti wa kanda, Mheshimiwa GWAMAKA Mbugh'i ambao ulikuwa katibu wa kanda, umesema ngoja majukumu pumzike ili nifanye kazi za nyumbani. Natambua uwepo wa dadangu Rose, mwenyekiti wa Njombe, mwenyekiti wa mkoa wa Njombe. Natambua uwepo wa Mashtete na dadangu Gertrude, mwenyekiti wa Mbeya vijijini. Natambua uwepo wa Mdude Nyagali. Natambua uwepo wa viongozi wangu wa kutoka Tunduma, mwenyekiti wa kina mama mkoa wa Songwe, wenye viti wa BAWACHA Vwawa, na itifaki imezingatia viongozi wote ambao mko mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kipekee mimi ndo mwenyekiti wa mkoa huu wa Songwe, Ndio mwenyekiti wa mkoa ambaye naongoza majimbo 6. Lakini kipekee ni washukuru wananchi wa Ileje, hususan kata hii ambaye anatokea GWAMAKA Mbugi. Kwanza ni washukuru kwa kufika katika mkutano huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini niwashukuru wageni wetu mliotoka sehemu mbalimbali kuja kwenye mkoa wangu wa Songwe ambaye ni mimi ndio mwenyekiti. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini kipekee niwashukuru wana Ileje kwa kumzaa huyu GWAMAKA Mbugi pamoja na mzee Mbugi. Mungu awabariki kwa sababu uko peke yako, ulikuwa na watu walikuwa wanakuombea. Si ndio hivyo? Mpaka huyu mtoto umemlea, umemsomesha, amefika mahali hapa. Huyu mtoto huyu GWAMAKA Mbugi ni kiongozi. Nimefanya naye kazi kama mwenyekiti wa mkoa. Natambua uwezo wake mkubwa aliokuwa nao. Ni kweli mtu ukiwa nyumbani, mtu nyumbani kwao huwa hasifiwi, lakini ukweli nimeona upendo wenu kwa GWAMAKA. Na uzuri, mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, sisi hatuna mtia nia mwingine. Chama kimeruhusu watu watie nia, lakini hakuna barua ambayo tunayo zaidi ya barua ya GWAMAKA. Kwa hiyo ni wazi kusema Ileje watu wote hii nafasi wanahitaji GWAMAKA awe ndio mgombea, si ndivyo? Kwa sababu chama kimetangaza muda mrefu sana, hakuna mtu mwingine aliyechukua hatua ya kuandika barua. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunayo barua ya GWAMAKA Mbugi. Huyu kijana GWAMAKA Mbugi aliamua kuacha ukatibu wa kanda kwa ajili ya jimbo hili. Alisema ukatibu wa kanda upumzike kwanza, nikafanye kazi nyumbani ya kujenga jimbo la Ileje, kuhakikisha tuna Chadema tunachukua jimbo hili. Ni mtu wa pekee sana. Hakuna mtu aliyeamua kuacha mshahara wake anaopokea alafu akabaki na sifuri ili akapambane kujenga jimbo lake. Lakini GWAMAKA Mbugi ameamua kusema kajenga jimbo lake. Nakushukuru sana. Huyu kijana ni kijana pekee ambaye alikuwa katibu wa kanda katika kanda zote nchi nzima. Hakuna kijana aliyeongoza kwa kufanya kazi kama kijana GWAMAKA Mbugi. Ndio mtu pekee aliongoza kwenye shughuli za chama, hakulala ndani, aliamua kukifia hiki chama mpaka leo namuona. Ndio mtu pekee aliongoza kwa makatibu wote kwenye nchi hii. Kwa ndio maana anasema mwenye haki mpeni haki yake. Ndio maana anasema GWAMAKA Mbugi unafaa kuendelea kuwa mbunge wa jimbo hili. Uwezo anao mkubwa sana, na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi na kujenga hoja popote anakwenda. Kwa ndio maana wakati ananiambia kusema kaka, naenda kutangaza nia, nikasema na mimi mwenyewe nakubariki uende ukatangaze nia, lakini akasema naenda kuanzia nyumbani. Kipekee amewaheshimu sana, ni watu wachache sana wanaokuja nyumbani kuhakikisha wanawashirikisha. Ametangulia kufanya kikao na wazee, kuwaambia kusema wazee wangu, naenda kufanya tukio hilo siku fulani, niwatangazie wananchi wa Ikumbilo. Ametimiza hayo, na mimi nakushukuru sana GWAMAKA Mbugi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Safari yako ni njema mno, kwa sababu umefanya jambo jema mbele ya watu hawa na mbele ya Mungu, kwa sababu wanasema yanayokubalika duniani na mbinguni. Kwa hiyo maana ni pekee tuseme watu wameshakubali na Mungu mbinguni amefanya nini? Lakini nataka niseme jambo moja, muda ni mchache sana. Nataka niseme jambo kidogo. Wana Ikumbilo na wana Ileje kwa ujumla, jimbo zima, nataka niwaambie sasa ni muda wa kwenda kujiandikisha. Muda utafika, serikali itatangaza. Wametupa muda mchache sana kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, si ndivyo? Kazi yenu ni kwenda kujiandikisha, na huu uchaguzi uko mikononi mwenu. Huu uchaguzi uko mikononi mwenu. Nyinyi ndio mnaamua hatima ya maisha yenu. Kwa hiyo msichelewe uchaguzi. Huu uchaguzi lazima mwende, ili mchague mtu unayemtaka, lazima ukajiandikishe. Lazima ukajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura. Hatutumii tena kile kinani kile kikadi. Sasa hivi tunaenda kujiandikisha, ndio tunaenda kupiga kura. Wametoa siku 7, serikali sio na hofu gani? Wanajua watu labda wakijiandikisha wadogo, labda wao watawatoa. Baada ya wao kupanga haya, nyinyi katanguzeni kujiandikisha, Kapangeni foleni, mkajiandikisha, mkasimamisha muda wote wa kufanya kazi, mkajiandikisha ndugu zangu, kwa sababu kuchagua ni haki yenu. Ukiwa Mkristo, haki ya kuchagua inakuhusu, si hivyo? Haya mateso tunayopitia kwa sababu kuna watu walipita bila kupima, si hivyo? Kwa hiyo watu wa kukusemea wewe hawapo, si hivyo? Kwa hiyo naomba sana ndugu Wanaileje, uchaguzi huu, uchaguzi mkuu, uchaguzi unakuhusu wewe, hauhusu Chadema, haihusu CCM, unakuhusu wewe mwananchi. Kwa ni haki yako kwenda kuchagua, na asiwepo mtu yeyote wa kuwatisha. Mimi nimekuambia kusema hivi, kuna kipindi yalitokea machafuko sana, watu walikuwa wanapatikana kwenye viroba, si ndivyo? Watu walikuwa wanapatikana baharini, kwenye mifuko, si ndivyo? Lakini leo hatukuogopa, hatuwezi kuogopa haya. Tumekaa gerezani, tumetishwa, watu wamefilisika kwenye nchi hii, lakini watu hawajawahi kuogopa kusema ukweli. Kwa hiyo na nyinyi msiogope, si ndivyo? Mwende, ni haki yenu kwenda kumchagua mtu mnayemtaka. Sisi kama Chadema tunaomba sana mwende mkaiandikishe kwenye daftari ya mpiga kura ili mkafanye kazi, mkatimiza haki yenu ya kupiga kura. Mimi naombeni sana Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, makamu mwenyekiti wa kanda, muda umeshaenda sana. Nikukaribishe uongee na watu hawa. Nikukaribishe sana.
Ndugu zangu, familia yangu, watu wa Ileje, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, people Chadema, Chadema. Ndugu zangu, mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka Mwesya, ni ndugu yenu. Mimi hapa ni uwanja wa nyumbani, si ndio jamani? Lakini leo nimeongozana na viongozi mbalimbali. Kwa heshima kubwa kabisa niwatambue viongozi wangu wote. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Njombe, wa viongozi wangu wa kanda, Mheshimiwa katibu wa baraza la wazee kanda ya Nyasa, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wanawake Mama Mwakikuti, katibu wako dada yangu Esther Mage, lakini pia nimtambue mzee wa upako Mheshimiwa Mabigija, nimtambue mwenyekiti wangu wa baraza la wanawake mkoa wa Songwe Mheshimiwa Chilulumo, nimtambue dada yangu Lengesela kutoka Mbeya vijijini, nimtambue Mheshimiwa Mwashitete kutoka Vwawa, lakini pia niwatambue wote pamoja na Mheshimiwa Mdude Nyagali tuliofika pamoja siku ya leo. Ndugu zangu wana wa Ileje, wana wa Isongo, wana wa Itungu, wana wa Ikumbilo, Wakumbilo. Mimi nimekuja hapa nia na madhumuni ni kuongozana na kijana wetu Gwamaka Mbugi. Ametuambia amekuja leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuja kutia nia au kuambieni kwamba mumuunge mkono ili aweze kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Ileje. Na sisi kutoka Tunduma na wengine kutoka Njombe, kutoka Mbeya, kutoka Kyela na maeneo mengine mengi wanaomwamini Gwamaka Mbugi kwamba anastahili kuwa kiongozi, wameongozana naye, wako naye hapa. Wewe ndugu zangu watu wa Ikumbilo, hii ni baraka kubwa sana kwa kijana wenu Gwamaka Mbugi, mnayotakiwa kuitoa kwa moyo wenu wote kuhakikisha kwamba malengo yake aliyoyapangilia na akasema atatangazia nyumbani, hili jambo ni kubwa sana katika maisha yake na katika historia yenu nyinyi. Wewe nawaombeni mumuunge mkono kuhakikisha kwamba anakuwa mgombea na mtamuunga mkono kuhakikisha kwamba mnatembea naye mguu kwa mguu kuhakikisha kwamba anatimiza malengo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa Ileje. Ndugu zangu watu wa Ileje, ndugu zangu watu wa Ileje Chitete pamoja na kata zingine mlizoko hapa, Nayo fursa kubwa sana ya kupata kiongozi bora kama Gwamaka, kwa sababu fikirieni, alikuwa anasimamia mikoa mitano katika kanda ya Nyasa, na mikoa hii amefanya kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kama leo mtampa jimbo hili, tafsiri yake ni kwamba Gwamaka Mbugi atakuwa na kipande kidogo sana cha kuwahudumia Watanzania. Tunaamini atafanya vizuri zaidi. Lakini hakuishia kwenye kanda yetu, amefanya katika kanda mbalimbali, na sasa hivi kanda nyingi walikuwa wanamhitaji akafanye kule, kwa sababu ni kiongozi bora. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa kama mtamuunga mkono, anaweza akafanya vizuri, akainua jimbo lenu la Ileje. Na nataka kuhakikishieni, msije mkamwangalia umri wake, msije mkamwangalia umbo lake. Uongozi ni akili. Huyu mtu ana akili za kutosha, ana maamuzi ya kutosha, ana msimamo wa kutosha. Tunaamini atakuwa kiongozi bora katika eneo letu na anaweza akafanya vizuri. Kwa mimi nataka niwaambieni ndugu zangu, ninayezungumza si mnanijua niko Tunduma pale, si ndio? Hiki ni kisiki cha Mpingu, si ndio jamani? CCM anajua. Kwa hiyo nikija kusimama kuambieni kwamba huyu ni kiongozi bora, muamini kwamba kweli ni kiongozi bora. Tumempima, tumemchekesha, tumeona anafaa, anaweza kaongoza jimbo la Ileje bila wasiwasi wowote. Msije mkaangalia vitambi. Mmemwona mbunge wenu Kasekenya akikaa bungeni, kazi yake ni kusinzia, anasubiri kutumwa, hajawahi kuwazungumzia hata siku moja wana Ileje. Lini Kasekenya mmemwona akizungumza bungeni? Lini amewatetea bei za mahindi? Lini amewatetea kukosa barabara? Leo mnapoteza watoto wenu kutoka na Mwangwa, kutoka eneo la Chitete, wanakufa hapa, ameshindwa hata kuweka daraja, wakati yeye ni naibu waziri wa ujenzi. Leo mnasema mna kiongozi hapa? Leo mnatuambia mna kiongozi hapa? Fikirieni, Kasekenya ni naibu waziri wa ujenzi, lakini ameshindwa kuweka nani daraja dogo kabisa hapa, watu wanapoteza maisha, hana habari na nyinyi Wanaikumbilo. Lakini kipindi cha uchaguzi mtamwona Kasekenya hapa anafuta jasho, anaongea, utafikiri mtu, kumbe yeye ni kidudu, ameshindwa kuwatumikia Wanaileje. Kwa mimi nataka kuambieni, ni lazima ndugu zangu wa Ileje mjitambue, kwa sababu mimi naamini kwamba Ileje ni nyumbani, nahitaji Ileje salama, na ili iweze kuwa salama na iwe na maendeleo, tunamhitaji Gwamaka Mbugi aweze kuwa kiongozi katika jimbo hili. Na nataka niwakumbushe ndugu zangu, unajua wengi watu wa Ileje hawajui. Leo hii ndugu zangu, watu wa Ikumbilo ni wakulima, watu wa Ileje ni wakulima wa mazao la mahindi. Leo mkulima wa Ileje hajafaidika na bei ya mazao, wanaokuja kununua hapa ni walanguzi, ndio wanaokwenda kuuzia serikali kule. Nyinyi watu wa Ikumbilo mmefaidika nini na bei ya mahindi? Leo wanakuambia mkulima atoke na mahindi hapa apeleke Isongole, unapeleka Isongole, fedha za kusafirisha mahindi kutoka Ikumbilo kwenda Isongole, nani anakupa fedha hizo? Alafu ukipeleka mahindi kule wanakuambia usubiri ndani ya siku wiki 2 mpaka wiki 3, watu hawajalipwa. Mkulima wewe unawezaje kupeleka mahindi kule? Wanataka kuambiani ndugu zangu, tunahitaji serikali ambayo itawajali Watanzania, itapeleka masoko kila kata. Tunahitaji kila kata kuwa na masoko ya kununua mahindi, serikali inunue pale na sio kusafirisha mahindi kupeleka Tunduma au kupeleka eneo la Isongole la Itumba ili mtu akauzie mahindi kule. Tunahitaji mabadiliko ya namna hiyo. Lakini ndio maana siku zote nikipita katika maeneo mbalimbali huwa nawauliza sana ndugu zangu watu wa Ileje. Wenzangu waliopita hapa wamezungumza, wanasema Ileje kuna wana CCM. Mimi nakataa kabisa kwamba Ikumbilo hakuna mwana CCM hata mmoja. Na kama kuna mtu yeyote anajifanya kwamba ni mwana CCM hapa Ikumbilo, nafikiri atakuwa hajitambui tu, si ndio jamani? Kwa sababu ukiwauliza wana CCM walioko hapa, tuwaulize wana CCM mlioko hapa, kama mama wa Chadema amekosa maji safi na salama, mama wa CCM anapata maji safi na salama? Kama dawa hakuna hospitalini kwa mama wa Chadema, mama wa CCM anapata dawa? Kama hakuna madawati shuleni, mtoto wa Chadema anakaa chini, mtoto wa CCM anakaa kwenye dawati. Sasa we maana ya kutembea na kadi ya CCM kama msukule mfukoni, unatembea kwa faida gani? Na ndio maana nasema kuna watu hawajitambui hapa. Hapa sisi wana Ikumbilo, sisi wana Ileje,
Tuungane kuhakikisha kwamba tunaiondoa serikali ya CCM, kwa sababu serikali ya CCM imeshindwa kutuletea maendeleo. Tunahitaji bei ya mahindi iwe juu, tunahitaji bei ya mahindi iwe juu, tunahitaji dawa hospitalini zipatikane, tunahitaji maji safi na salama katika maeneo yetu, kwa sababu ni haki yetu kwa ajili ya kupata huduma hii. Nyinyi ndugu zangu wote hapa ni walipa kodi katika taifa hili. Watu wengine wanafikiri mtu anayelipa kodi ni yule mwenye duka. Mtu anayelipa kodi ni mnunuzi na sio mwenye duka. Tafsiri yake ni kwamba nyinyi hapa, hizi nguo zote mlizovaa, shughuli zote, sabuni, mafuta na mambo mengine, mnalipa kodi katika taifa hili. Watu wa maduka wanakusanyia serikali fedha, lakini mnaolipa kodi ni nyinyi. Wewe wakati mnalipa kodi, tunahitaji kodi ile iweze kuwarejea ili nyinyi Wanaitulo, Wanaisongole na Wanaileje muweze kufaidika kwenye huduma mbalimbali. Lakini CCM leo ukikuta kwenye mkutano, wakiitisha mkutano hapa, utafikiri wote wamekuwa mazezeta. Akiongea neno moja utasikia Mama Samia oye, Mama Samia oye, utafikiri mazezeta. Yaani kila mtu ana uwezo wa kujisimamia na kuongea masuala ya wananchi, kila dakika akizungumza mara mbili mara tatu, Mama Samia oye, Mama Samia, utafikiri mazezeta kabisa. Tunahitaji kuondoka, tunahitaji viongozi bora. Tunataka viongozi bora watakaokwenda kuwasimamia wananchi. Tunahitaji viongozi bora ambao watakwenda kuzungumza matatizo ya wananchi na kutatua matatizo ya wananchi. Lakini la mwisho kabisa, ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama mmeshindwa siasa, mmeamua kwanza kuteka watu, tunasema jambo hili mlisitishe mara moja. Tulitegemea rais mwanamke, tulitegemea rais mwanamke angeweza kuwa na huruma. Tulitegemea usalama wa nchi hii ungekuwa mkubwa sana, kwa sababu mwanamke anaongoza taifa hili. Lakini tunachokishangaa sasa hivi hali imekuwa mbaya, watu wanatekwa mchana kweupe, wanapotezwa hawaonekani, lakini serikali iko kimya. Tunahitaji mabadiliko katika taifa hili. Kitendo cha kuendelea kuwateka watu, tafsiri yake ni kwamba viongozi wameamua kuinajisi nchi hii. Tukiendeleza utamaduni wa kuteka watu, tukiendeleza utamaduni wa kuteka watu, tafsiri yake ni kwamba tunaendelea kuongeza machafuko katika nchi hii. Na tumeshawaambia CCM hatutawaacha salama kwenye uchaguzi huu. Sisi hatutapambana na serikali, hatutapambana na polisi barabarani, tutakwenda kudai kura zetu kwa wana CCM mitaani. Tunafanya uchaguzi na CCM, tunafanya uchaguzi na CCM, sio jamani? Hatufanyi uchaguzi na polisi. Polisi nyinyi endeleeni kulinda, tulieni. Sisi tunataka tubanane na CCM. Zikiibiwa kura za mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, tutakwenda kuzitafuta kwa viongozi wa CCM huko na wana CCM huko, tutazipata huko mitaani. Kwa hiyo safari hii hatutachoma barabara, safari hii hatutaandamana kuchoma barabara, safari hii hatutakwenda kugombana na polisi. Hiyo polisi, silaha zenu wekeni chini, hamtatukuta barabarani. Tutapambana na CCM huku, watuonyeshe kura walizoiba ziko wapi, tutakwenda kuzitafuta kwao huko. Ndio kazi ambayo tumeamua kuifanya safari hii. Kwa hiyo CCM muamini kwamba sisi hatufanyi uchaguzi na polisi. Kama mmejiandaa kuiba, nawaambieni mtaibiwa nyinyi, lakini sio kura Chadema. Kwa sababu ukiiba kura ya mwenyekiti, ukiiba kura ya mwenyekiti, tafsiri yake ni kwamba umeiba kura ya wanakijiji wote, si ndio jamani? Ukiiba kura ya diwani, umeiba kura ya wananchi wote wa kata husika, si ndio? Sasa mlishawahi kuona mwizi anayepigwa na kijiji? Mmewahi kumuona? Yaani kijiji kinampiga mwizi, mmewahi kushuhudia? Ndio wana CCM watakavyoshughulikiwa safari hii. Hatutawaacha salama. Tunasema atakayeiba kura atavuna alichopanda, hatutamwacha salama. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, nasema asanteni sana, Mungu abariki sana. Lakini Mheshimiwa OCD, afisa wa jeshi la polisi, tukushukuru sana kwa ushirikiano uliotoa. Mungu akubariki sana, asante sana.